Asubuhi ya leo Mungu akupe neema ile akili na ufahamu aliyoomba Suleimani. Siku zile Suleimani alipoomba, Bwana Mungu alipomwambia Suleimani, omba chochote utakacho. Hakuomba kwa hisia, aliomba kwa akili. Biblia inasema akamwambia Mungu, nijalie roho ya ufahamu na akili njema na hekima itokayo kwako, ili nijue vyema jinsi nipasavyo kuingia na jinsi nipasavyo kutoka. Akili itakayokusaidia kujua jinsi ya kuingia mahali na jinsi ya kutoka. Na Mungu akusaidie kwa neema yake kufahamu ikupasavyo ni namna gani uingie na ni namna gani pia utoke. Akili ya kuingia, jinsi ya kuingia na jinsi ya kutoka. Hata Mungu alipomwambia Daudi, akamwambia, nimemuona Daudi mtumishi wangu, nami nimempaka mafuta ili mkono wangu uwe pamoja naye daima, naye awe na akili ya kujua jinsi mpasavyo kuingia katika kundi la wana wa Israeli na jinsi mpasavyo kutoka. Sasa morning philosophy, falsafa ya asubuhi ya leo, hisia ishakupeleka, hisia ishakutumbukiza mahali fulani. Ushaingia kwenye mahusiano ya kihisia, ushaingia kwenye biashara ya kihisia, umeshaingia kwenye taaluma kihisia, umeshaleta marafiki wamekujua in and out, lakini umewakaribisha kwenye maisha yako kihisia. Ukamwona na huyu ukafikiri ndege wasiofanana hawawezi kuruka pamoja, ukamuinvite kwenye maisha yako kihisia. Ukafanya vitu vingi, pengine pia umesha invest kihisia, umeshatumia a lot of money, umeandika maproposal, umetengeneza miradi mbalimbali kihisia, umeshachukua na mkopo benki kihisia, na una deni lenye riba nalo lipo kwenye hisia. Ni namna gani unaishi? Kwa sababu bado unaishi. Hivi ufanyeje? Ni jambo moja asubuhi ya leo unapaswa kuliomba hata unapoondoka kwenye ibada hii. Mungu akupe akili, yani Mungu akusaidie akili iliyofaa na inayofaa iweze kushambulia hisia, na Mungu akupe akili ujue vyema jinsi ukupasavyo, namna ulivyoingia na namna utakavyotoka bila madhara yoyote. Sijui kama nimeongea na watu wangapi hapa asubuhi ya leo. Ungempigia Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya. Maana waathirika wa hisia ni wengi mno. Nikiwaaga hapa mkaondoka bila kujua, oh my God. Madhara ya hisia, waathirika wa hisia, hasa wakati huu ambao kuna picha, kuna internet. Zamani tulipokuwa tujajiconnect na ma internet, at least hisia zetu zilikuwa chini, kwa sababu ulikuwa huoni vitu. Lakini saa hizi unaona. Kuna watu wanaposti kilimo cha bamia online, kilimo cha nyanya online, kilimo cha karoti online, ufugaji wa nguruwe online. Sijui zinatengenezwa na AI au ni mashamba ya ukweli, lakini kuna watu hapa wamelizwa, wametuma fedha online. Eti wewe unakaa Dar es Salaam, kuna watu wanakulimia mchele Kyela na watakuvunia na watakuletea hapa, na wakatuma zile picha na zikakuletea emotional, Kuishi kwenye emotional reasoning, emotional reasoning. Na umeshaenda hivyo. Sasa ufanyeje? Unahitaji kumwomba Mungu akupe akili kama Suleimani. Utafute namna ya kumwomba Mungu kwa dhabihu na kwa sadaka. Mungu, nipe akili nijue vyema jinsi nipasavyo kuingia, na kama nimeshaingia akili ya kunitoa hapa. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa. Haleluya. Nimeshaingia kwenye haya mahusiano, huyu mtu nimeshamuonyesha maisha yangu, ananijua in and out, lakini nilifanya emotionally kama Daudi alivyokuwa amewaleta watu emotionally, akawaonyesha nyumba, akawaonyesha silaha, akawaonyesha uwezo wake wote. Bwana Mungu akamwambia Daudi, hawa watu uliowaonyesha uwezo wako wote ulivyo in and out, Na silaha na hazina za dhahabu watarudi kuja kuzichukua. Na walikuwa ni mfalme wa Shamu. Na alikunywa mvinyo, alikunywa mbege Daudi akapata. Unajua kuna mbege Waswahili wanasema, kuna pombe Waswahili wanasema kumwagilia roho, kumwagilia moyo sijui. Yaani unamwagilia roho alafu unapata kaupepo kanapenya, kanapuliza. Daudi alipata emotional, akawaonyesha silaha zote. Alafu wale wa jamaa mfalme wa Shamu, Mungu akamwambia kwa unabii, hawa watu uliowaonyesha kila kitu watakuja kukichukua. Na Biblia inasema punde si punde wale walikwenda kupanga vita na wakaja juu ya uso wa nchi. Lakini Mungu akamwambia Daudi tena kwa mara nyingine, akamwambia umepata shida kwa sababu ya yale uliowaonyesha hawa watu. Akampa akili ya kutoka kwenye ule mtego na namna ya kushinda ile vita. Lakini kuna wakati pia Daudi alipata emotional reason, akaamua kuwahesabu watu, akapitisha sensa, akahesabu watu wa Israeli. Alafu alipokwisha kuhesabu akajipiga piga kifua akasema mimi ni president, kiongozi wa watu wengi. Akaamini umati. Bwana Mungu akamwambia Daudi, ni nani alikuambia? Daudi alikuwa ni mtu wa emotional na alianguka several times kwenye emotional, hata mpaka ya kuchukua mke wa Uria, emotional reasoning. Sasa akamwambia Daudi, umewahesabu hawa watu kwa kiasi hiki na moyo wako umehamia kwenye idadi ya watu ukaniacha mimi. Uwe na hakika umefanya vibaya kwa hesabu watu hawa. Moyo wa Daudi ukaugua ndani. Lakini Biblia inasema Mungu akainuka kupiga taifa la Israeli kwa sababu ya makosa ya Daudi. Lakini Daudi akamkimbilia Bwana, akapata the way forward, kutoka kwenye vita, kutoka kwenye maumivu, kutoka kwenye shida. Hata wakati wa alipofanya maamuzi pia ya emotional, akamchungulia mwanamke anaoga, akapiga chabo mke wa askari wake. Baadaye akaamua kumuua na huyo mwanajeshi aliyekuwa anaitwa Uria Mhiti, akamuua kwa upanga wa wana wa Amoni. Mungu alituma nabii akamwambia, chagua ukimbie mbele za adui zako kwa miezi kadhaa, ama tauni ije juu ya uso wa nchi yako kwa wiki kadhaa na kwa siku kadhaa. Daudi akasema, ni heri kuanguka mikononi mwa Mungu kwa sababu kuna rehema, lakini nisianguke mikononi mwa wanadamu. Sitaruhusu mkono wa mwanadamu, bora nibaki kwenye mkono wa Mungu. Mungu akainua tauni, lakini Daudi akaomba, Mungu akampa akili ya kutoka kwenye problem ambayo imeingizwa na hisia. Akamwambia, nenda kwenye uwanja wa Arauna Myebusi ukatoe sadaka, uchukue ule uwanja, jenga madhabahu, unitolee dhabihu na sadaka, ili tauni ipate kuzuiliwa. Alitoka hakutoka? Lakini kilichotumika pale ni hisia, akili. Akili. Na Biblia inasema akaenda kwa Arauna Myebusi, akamwambia Arauna, nipe uwanja huu. Akaununua kwa fedha, akajenga madhabahu, akatoa sadaka, na mauti ikazuiliwa, nchi ikapona. Daudi aliingizwa several times kwenye matatizo na hisia. Hisia ilimuingiza Daudi several times kwenye crisis, lakini pia Mungu alimpa akili ya kutoka. Sasa ni maombi yangu Mungu akupe akili ya namna ya kukaa. Una ndoa, umeingia kwenye hisia na una ndoa, sasa una watoto. Hivi Mchungaji Kimaro, nisimame hapa nikuambie nini? Nakuambia jambo moja. Na aliimba mwimbaji mmoja, hata mimi sijui ni yupi, ni chaguo lako. Hilo ni chaguo lako. Sasa huyo kiumbe mzito, muombe Mungu akupe akili ujue vyema jinsi ya kuweza kukaa humo ndani. Oh my God, my God. Si kwamba utoke kwenye ndoa. Si habari ya kutoka kwenye ndoa, ni namna gani ya kuishi. Hivi mshaonaga mtu anaishi na mtu mpaka wengine majirani anasema, ya, Sio mjirani, mama tu, mama mzazi anasema huyo ni mwanangu. Lakini jinsi ambavyo huyo mwali anaweza kuishi, mawifi zako tu wenyewe anasema, yani unavyoweza kuishi na kaka yetu, kwa kweli wewe ni mtu wa ajabu, tunakushangaa. Kwa nini? Amepata password ya namna ya kuishi humo ndani. Hatutoki kwenye moto, na Mungu hakutoi kwenye moto, utaishi ndani ya moto, lakini Mungu atakulinda na huo moto hautakuteketeza, na huo ndio muujiza. Sijui kama kuna watu wachache ambao wananielewa sawa sawa. Ndio, Mungu hakumtoa Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego kwenye moto, hakuwatoa akina Shadrach kwenye moto, lakini waliishi ndani ya moto pamoja na Mungu ndani ya moto. Mungu hakumtoa Danieli kwenye tundu la simba, lakini alimpa kuishi ndani ya tundu la simba na simba. Na mimi nataka nikuambie uishi hivi. Kuna watu wanaonielewa sawa sawa? Ndio. Watu waseme hivi anawezaje kukaa mle? Hivi anawezaje? Lakini Mungu atakupa na akili ya kukaa humo ndani, akupe neema ya jinsi kupasavyo kuingia na jinsi kupasavyo kutoka. Washindi wachache wangesema amina na wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Haleluya. Ninakuombea kwa Mungu, Mungu akupe akili vyema, ujue jinsi kupasavyo kuingia na jinsi kupasavyo kutoka. Ikiwa si ndoa, ni mahusiano ya kawaida, urafiki wa hapa mjini. Mmekutana tu hapa mjini, ni marafiki kibiashara, ni marafiki kwenye huduma, na umeshaweza kumkaribisha mtu kwanza kabisa kwenye maisha yako kwa kiwango hicho. Lakini jambo moja tu, Mungu akupe akili ya jinsi ya kuingia na akupe akili jinsi ya kutoka, na yasilete madhara yoyote kwenye maisha ya kwako. Yasiwepo madhara ya kibiashara, yasiwepo madhara ya kiuchumi, yasiwepo madhara ya kisiasa, yasiwepo madhara kwenye leadership, yasikuletee madhara yoyote. Na mimi nakuombea Mungu aliyemlinda Danieli akampa na Suleimani akili ya kuingia na kutoka, akampa Daudi akili ya kuingia na kutoka, na Mungu akupe hiyo akili kwa jina la Yesu Kristo. Washindi wachache waseme amina, halafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Na mimi ninatamka mbaraka, Mungu akutilie akili ya wenye haki. Mungu aliyempa Danieli akili akamwambia Danieli, nimekuja leo nikutilie akili. Ninakuombea kwa Mungu na ninakubariki kwa Mungu. Mungu akupe akili ujue vyema jinsi nipasavyo kuingia, jinsi ikupasavyo kuingia na jinsi ikupasavyo kutoka. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wachache waseme amina. Haleluya.